Irani bwana inafanya mambo.
Ndio mzee.
Sasa Irani bwana, mimi nilikuwa nashangaa uwezo wa kijeshi wa Irani umetoka wapi?
Eh, eh,
Kumbe Irani ilianza kujijenga kwenye vita na Iraq.
ya Iraki.
Nakumbuka Irani ilipambana na Iraki kwa miaka 8
Eh,
kuanzia mwaka 1980 mpaka 1988
tukiwa wadogo.
tukiwa wadogo.
Eh,
Kipindi kile tulikuwa tunasikia makombora yanaitwa Scud
Skadi
na Tornado.
na Tornado.
Sasa bana, kwenye vita ile Iraq alitaka kumwangamiza Muirani.
Eh, eh,
Alipoivamia Irani, alianza kuivurumishia makombora ya ballistic
eh, eh,
kila siku, Irani ikawa inapigwa.
eh,
Irani ilipopigwa sana na makombora yale, ndakatokeza mtu anaitwa Korea Kaskazini,
eh, eh,
akamshika mkono.
eh,
Yule Korea Kaskazini alipomshika mkono Muirani,
eh,
akampa makombora ya Scud,
Skadi.
akamwambia na wewe wapige wa Iraki.
Eh,
Basi Iraki ilipigwa na Scud.
eh,
Wakati huo ule makombora ya Scud yanatengenezwa na Urusi.
eh,
Kwa hiyo makombora yalikuwa yanatoka Urusi yanapitia Korea Kaskazini mpaka Irani.
eh, eh, mpaka Irani unaona?
Unaona hapo?
Eh, naona.
Basi hapo ndo palianza kuchimbika kati ya Irani na Iraki.
Eh,
Baada ya muda kidogo bwana,
eh,
huyo Mkorea Kaskazini
eh,
kupitia kwa Mrusi akamsaidia Muirani kutengeneza kombora linaitwa Sahabu 1.
eh, eh. Dhahabu,
Sahabu 1.
dhahabu one.
Ndio.
Eh,
Hiyo Sahabu 1 iliyotengenezwa kipindi kile ilikuwa inaweza kurushwa umbali wa kilomita 300.
eh, eh,
Na hiyo Sahabu 1 ilikuwa na uwezo wa kubeba kichwa chenye uzito wa kilogramu 1000.
eh, Ah,
Unaona?
inatembea nacho.
Inatembea nacho. Hiyo ndio ilitengenezwa kwa teknolojia ya Urusi kutokana na kombora la Urusi linaitwa Scud B.
Eh, Skadi B.
Scud B.
Eh,
Baada ya muda bana, Muirani akafyatua kitu kinaitwa Sahabu 2.
eh. Yeye mwenyewe.
Akasaidiwa na Mrusi.
Eh,
Mrusi aligundua kombora linaitwa Scud C.
Skadi C,
Scud C.
Skadi C.
Hiyo Scud C ndio ikamsaidia Muirani kutengeneza Sahabu 2.
Eh, bwana.
Hiyo Sahabu 2 ilikuwa inabeba kichwa chenye uzito wa kilogramu 500 mpaka 770.
Eh, eh, bwana we.
Inatembea nacho.
Inatembea nacho angani.
Funga kazi sasa.
Eh,
Ilikuwa ni Sahabu 3.
eh, eh.
Sahabu
Three.
hiyo Sahabu 3 ilitumia teknolojia ya Korea Kaskazini,
Eh, sio Mrusi tena.
sio Mrusi.
Eh, ah,
Kipindi kile Korea Kaskazini ina kombora linaitwa Nudong.
Nudongo.
Nudong.
Eh,
Hiyo Nudong ya Korea Kaskazini ndo Muirani akakopi na kupesti akatengeneza kitu kinaitwa Sahabu 3.
eh, dhahabu three.
Sahabu 3.
Eh,
Si kwamba alilala Muirani.
ah, ah,
Ile vita ya Iraki na Iran ilimfumbua macho
eh. Kwa hiyo Mwirani alichukua zile zana ambazo alizokuwa akipewa na wenziwe akikopi kufanyaje?
kutengeneza vyake,
Eh,
na ndipo alipoona kwamba kumbe hayuko salama.
eh,
Akaona kwamba ili awe salama ni kutengeneza makombora na zana za kutosha za kijeshi.
Bwana.
Baada ya vita vya Iraki mwaka 1988, Mwirani akaingia kazini, akaanza kufyatua makombora yake yeye mwenyewe.
Eh, eh, mwenyewe.
Mpaka sasa hivi Irani amefyatua makombora mengi kiasi kwamba idadi yake haifahamiki.
Haifahamiki.
Lakini miongoni mwa makombora hayo ni kombora linaloitwa Kadri na kombora linaloitwa Emad
Eh, eh, Kadri.
Na Emad.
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 Hayo makombora ni maboresho ya kombora la Shahab 3.
Eh, kwa hiyo aliliboresha,
Aliliboresha,
akaliongezea nguvu.
Akaliongezea nguvu.
Eh, bwana.
Na hayo makombora yanaenda mpaka umbali wa zaidi ya kilomita 2000.
Sasa ile si bara hadi bara.
Bara hadi bara.
Kilomita 2000 unaweza unavuka nchi.
Unavuka nchi.
Eh, hapo wameshafika mbali,
Imefika mbali.
Wamefika mbali hao.
Sasa bwana
Mm,
akaendelea na mzigo Mwirani bwana.
mm,
Akasema huyu Marekani anatusumbua huyu.
mm,
Sasa hivi sina shida na Mwisraeli.
mm,
Sina shida na Msaudi Arabia.
mm.
Sasa hivi ni kuanza kumchungulia Marekani.
Eh? Direct.
Direct.
Eh, bwana huyu.
Katika kufanya hivyo akaja na makombora ya aina tatu.
Eh,
Kombora la kwanza linaitwa Khorramshahr.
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 Eh,
Hili ni kombora moja.
Moja.
Lakini linabeba vichwa zaidi ya 10 vya makombora vile vya kufyatuka.
Eh,
Yaani lenyewe likifyatuka linafyatuka na mizigo zaidi ya 10.
kwa hiyo jamaa akiondoka ameondoka.
Akiondoka rafiki yangu ameondoka.
Na maana akiondoka na vidude 10, akitumia vidude 10 sasa pale anaingia.
Sasa vinakujia wewe, unajua unafyatua kipi na kipi kinakupata.
Eh, bwana.
Hilo kombora linaongozwa.
Eh,
Yaani likitumwa Dodoma rafiki yangu,
eh,
linafika Dodoma kwa ufasaha.
kwamba bwana tumekutuma hapa,
Unafika pale penyewe.
usivuke kwenda kwingine.
Usivuke na usipige pembeni.
Ah,
Unapiga pale pale.
upige pale pale.
Kwa sababu lina usahihi wa hali ya juu.
Kwa hiyo lina sensi
Lina sense.
kwamba ndo hapa mahali pangu nimefika,
Ndo hapa nimefika.
nifanye kazi walionituma.
Nifanye kazi.
Eh, bwana.
Hilo kombora bwana liliundwa kwa kutumia teknolojia ya kombora linaitwa Musudan.
Eh, Mo Sudan.
Hilo kombora la Musudan bwana ni la Korea Kaskazini.
Mm. Eh, bwana. Eh,
Ni la Korea Hii inaonyesha ni jinsi gani Korea Kaskazini alivyo rafiki mkubwa wa Irani.
Kaskazini. Kwa hiyo na ile wanaposema kwamba mizigo imetoka kule inaenda Iraq, hawajakosea,
Hawajakosea hata kidogo. Walitoka mbali mno.
walitoka mbali.
Walitoka mbali.
Eh,
Ndio maana baada ya kufyatua Khorramshahr akaja na hypersonic
eh, eh,
Fatah 1 na Fatah 2.
eh,
Zile zenye spidi mara 10 zaidi ya spidi ya sauti.
eh.
Zikifyatuka zimefyatuka.
Eh,
Hapo sasa hajaongelea kombora la Somar
Somali.
lenye teknolojia ya Urusi
Ah,
ambalo lenyewe linaenda kilomita 700.
700.
Hujaongelea kombora la Howeza
Eh,
Linaloenda kilomita 1350.
1350.
Lakini alijua hatari ya meli za Kimarekani. Zile meli zinazobeba mpaka ndege. Zile meli zinazobeba ndege ambazo ziko kwenye bahari kama zilizoko kwenye kisiwa cha Cyprus. Zilizorusha ndege zikaenda kupiga Yemen. Mwirani kwa kuona hilo akatengeneza makombora ya kuzuia ndege, ya kuzuia meli.
Kuzuia meli.
Ya kuzuia meli. Makombora hayo ya kuzuia meli yanaitwa Rad. Yanaitwa Nasri.
Nasri.
Linaitwa Kausar. Na kombora jingine linaitwa Zafar.
Zafari.
Zafari. Kombora lake lingine linaitwa Nor. Hayo makombora ni ya kuzuia meli za kivita, meli zinazobeba ndege na meli zinazorusha makombora toka baharini.
Toka baharini.
Makombora hayo yanazuia meli hizo. Ndio maana anamwambia Muiraki, anamwambia Marekani kwamba njoo.
Njoo tuonyeshane ubabe.
Njoo tuoneshane ubabe. Hiyo haikumtosha Mwirani. Ana roketi za kutosha. Ana roketi zinaitwa Eagle na Fajri.
Eagle
na Fajri.
Fajri.
Fajri. Fajri hiyo hiyo unayojua Fajri.
Fajri.
Yes. Unaona? Hakaman.
Huyu naona ameenda mbali sana.
Unaona? Hizo roketi zimetumia teknolojia toka China na Korea Kaskazini. Kama vile haitoshi, Irani imeongeza uwezo wake wa kijeshi wa kupambana wa ardhini, chini kwa chini. Ana vifaru vya kutosha, ana magari ya kutosha. Majini ana meli za kutosha, ana manowari za kutosha, ana nyambizi zinarusha makombora ni baraa.
Acha kabisa.
La huyo Mwirani. Kibaya zaidi, ana vikosi vya kupambana kimataifa. Yaani Mwirani bwana, yeye ana jeshi la kulinda nchi linapambana ndani kwa ndani. Halafu ana jeshi la kimataifa lenyewe kazi yake ni kupambana nje ya nchi na kulinda maslahi ya Irani.
Kwa hiyo nje ya nchi linakodiwa.
Sasa sio kwamba linakodiwa, lile linaenda sehemu yoyote aliyoko Marekani na kuanza kumpa kizungumkuti. Hilo ndo jeshi lililoko Iraq, linatawi Iraq. Hilo ndo jeshi lililoko Lebanon, linatawi Lebanon, linaitwa Hezbollah. Kule Iraki linaitwa Islamic Resistance. Hilo ndo jeshi lililoko Yemen likiwa na tawi linaitwa Wahouthi. Hilo ndo jeshi lililoko Palestina likiwasaidia Hamas. Hilo jeshi bwana liko mpaka Afghanistan. Lilishiriki kumtimua Marekani mpaka akatoka spidi kule.
Huyo wamwache, waenda kamuombe samahani.
Unaona?
Huyo waende wakamuombe samahani.
Na hilo ndo jeshi ambalo amesema Muirani kwamba hili jeshi hili litamfukuza Marekani kutoka Iraki. Hilo jeshi bwana linaitwa Quds Force. Quds Force, Quds.
Quds Force,
Quds Force.
jeshi la Quds ambalo kamanda wake anayefahamika sana sana ni Qasim Suleimani aliyeuawa mwaka 2020 nchini Iraki na Marekani. Yule aliyeuawa na Trump. Trump iliona kwamba huyu jamaa amekuwa hatari sana, akawadanganya na kumuua. Kwa maana hayo sasa hakamani
Waende Trump arudi tena kumpigia magoti.
mpaka sasa hivi Irani ina makombora mengi sana
Mengi sana.
yasiyo na idadi.
Kwa staili na mengi sana.
Ina ndege nyingi sana za kivita zisiwemo zile zisizokuwa na rubani za Shahidi. Ina meli za kivita za kutosha. Ina mifumo ya ulinzi wa anga, mifumo ya kurusha makombora pamoja na vifaru vya kutosha.
Huyu Trump arudi kumuomba samahani,
Trump inabidi aombe samahani.
aombe samahani, la sivyo miaka 5 amalizi na yeye.
Nafunga kazi sasa.
Afunga kazi.
Dunia iko gizani kwamba Muirani ana nyuklia au hana huyu.
Huyo hawezi kupata kwa baba wewe.
Unaona?
Huyo anasubiri wajiitee tu.
Anasubiri.
Anasubiri mtu ajitee, aje amchome vizuri.
Eh bwana, Hakaman.
Na
Huyo ndo rafiki yetu Irani.
Ndio Irani.
Huyo ndo Muirani ambaye sasa hivi amekuja juu, anasema sasa mtu anichokoza aone.
Aguse aone.
Ani aone.
Na aone kweli.
Aone kweli.
Maki na wenyewe siku nyingi na wenyewe wamenyanyaswa vya kutosha. Sasa maki wametengeneza mambo yao kwa sasa wanatengeneza mambo yao wakaamua kuitangaza.
Sasa bwana Hakaman, mi bwana, safari yangu hapa baada ya kutoka Irani nikaenda mpaka Korea Kaskazini. Kule nikamtembelea bwana Kim. Nikamuuliza, wewe bwana Kim, wewe hebu niambie, haya makombora unayofyatua kila siku wewe unamaanisha nini? Akasema, sikiliza bwana MIZOZO, kwa sababu wewe unapenda sana MIZOZO, basi mi nakupa habari. Akasema hivi juzi juzi niliporusha makombora zaidi ya 200 kuelekea Korea Kusini, hizo habari ulizipata?